Anawasili hivi sasa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge anawasili. Muungano oye! Muungano oye! Haya, asante, naomba tukae viongozi.
Mama.
Muungano oye! Jamani, sisi tunawawakilisha Watanzania hapa. Muungano oye! Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anawasili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na mwenza wake Mama Mpango wanawasili hivi sasa. Muungano oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa viongozi, naomba sasa tujiandae kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika ya Mashariki. Brass Band.
Makofi mengi na vigelegele. Miaka 58 ya Muungano oye! Tanzania oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, naomba tuketi. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni maadhimisho ya miaka 58 ya muungano wetu. Kauli mbiu inasema uwajibikaji na uongozi bora. Tushiriki sensa ya watu na anwani ya makazi kwa maendeleo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ridhaa yako tuwakaribishe viongozi wa dini ili watuongoze tupate baraka za Mwenyezi Mungu kwa dua pamoja na sala.
Na kuomba Dr. Yohana Masinga tafadhali dakika 3.
Tuombe. Mwenyezi Mungu ishie milele, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema hii ya ajabu ambayo Mungu umetuwezesha sisi kuweza kukusanyika mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nchi hii ambayo Mungu Baba umetupa na kutuweka sisi tukae katika taifa hili, na umelibariki taifa letu. Ninazo shukrani nyingi mikononi mwako kwa jinsi ambavyo umelilinda taifa hili kwa miaka yote 58 ya Muungano. Na sasa Baba, ninamleta rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye umemweka kuwa kiongozi wa nchi hii kwa kipindi hiki chote. Nauliza baraka juu yake na ulinzi juu yake, ukimpa akili na hekima kuiongoza nchi hii ili amani iweze kuwepo katika nchi hii. Namweka makamu wa rais wa nchi yetu Mheshimiwa Mpango pamoja na waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa, wote na waweka mikononi mwako na kuwaweka Watanzania mikononi mwako. Wezesha watoto wanaozaliwa katika nchi hii wakawe ni watoto wenye akili na hekima, hata mataifa wengine wakaweze kushangaa. Tunajiweka sote mikononi mwako katika sherehe hizi, tunaomba amani yako, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Kuhusu muungano wetu ambao tumeungana kihistoria kwa hiari yetu wenyewe. Naona viongozi wote wa kihistoria wako hapa. Naona viongozi wote waliopambana pigania muungano wako hapa. Mheshimiwa, nataka niwaambie Watanzania, muungano wa Tanganyika na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ndiyo muungano pekee barani Afrika unaopaswa kulindwa na kuenziwa. Licha ya vita vya Idi Amin miaka ile ya 79, licha ya kuyumba kwa uchumi miaka ya 80, lakini muungano wetu uliendelea kubakia kuwa imara kutokana na historia yake. Waheshimiwa viongozi, kuna baadhi ya watu wanauangalia muungano kama fisi anapouangalia mkono hivi akidhani utadondoka. Mkono huwezi kudondoka, ndio maumbile ya kibinadamu.
Afrika. Mungu awabariki viongozi wetu, Mungu awatie nguvu. Twendeni tukarithishe kama sisi mlivyoturithisha na tuwarithishe kizazi kijacho. Muungano wetu ndio Tanzania.
Makofi, makofi kwake Mjomba Band. Makofi kwa Mrisho Mpoto.
Twende hapo.
Asante, asante. Ante, makofi mengi sana. Muungano oye! Miaka 58 ya Muungano oye! Wanaofuatia ni kwaya kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma, na wao ni mahiri kwelikweli. Mjomba anasema kuna baadhi ya watu wanauangalia muungano kama vile fisi anavyoangalia mkono wa binadamu unapokwenda mbele na nyuma, kwamba kuna siku utadondoka. Wapi? Muungano hauwezi kuanguka. Kwaya ya Utumishi wa Umma, karibuni.
Umoja ni nguvu kubwa, utengano ni dhaifu. Hilo neno la thamani, chukua. Umoja wa Tanzania ni silaha dhidi ya vita vikubwa. Umoja ni nguvu kubwa, utengano ni dhaifu. Hilo neno la thamani, chukua. Umoja wa Tanzania
Visiwani na bara,
vita vikubwa. Silaha ya umoja sasa tutengeneze, adui akose njia, hata akiingia akose pa kutoka, ashambuliwe kwa umoja.
Silaha imara kulinda muungano wa
Sasa tutengeneze, akose njia,
bara visiwani, asipenye
akose pa kutoka, iwe kwa umoja.
Silaha imara kulinda
Sasa tutengeneze,
viongozi, mawaziri, wananchi, tushikamane.
akose pa kutoka, kwa umoja.
Ya waasisi wetu makamu naye waziri mkuu wasimamia vyema muungano, na sisi tuko nyuma yao kuhakikisha muungano imara.
Amani ya makazi kwa maendeleo yetu. Muungano, tushiriki kwa pamoja.
Miaka 58 ya muungano imekuwa yenye ushindi sana, tumeshinda vita vingi pamoja bara na visiwani. Asante sana viongozi wetu kwa kazi njema mlioifanya awamu zote, tunawapongeza kulinda muungano. Tunafurahia amani na umoja huu wa muungano wetu, matokeo ya kazi yenu. Tunafurahia amani na umoja huu wa muungano wetu, matokeo ya kazi yenu. Tuna vipaumbele vyetu tusije tukavisahau sana. Pamoja na hayo yote tunakumbushwa
Moja, dakika moja ya kumalizia.
Ikoje kwa watumishi? Je, tunazingatia misingi ya uwajibikaji, uzalendo, kulitanguliza taifa mbele na kujitegemea. Tanzania imara. Busara za Mwalimu, hekima ya Mwalimu, maono ya Mwalimu bado yanaishi. Fikra za Mwalimu, busara za Mwalimu, hekima ya Mwalimu, maono ya Nyerere tunayatumiaje?
Haya jamani, tuwapongeze kwa makofi mengi kwaya kutoka chuo chetu cha utumishi wa umma, ama kwa hakika ni mahiri. Tuongeze tena makofi mengi.